Soko la mazao ya mahindi liko chini sana. Tumewahi kutembea katika viunga mbalimbali, tunakuta wananchi wanauza mahindi yao kilo kwa shilingi 220 mpaka 250. Ukilinganisha na uzalishaji, gharama ni kubwa kuliko faida tunayoweza kuipata kulingana na hili soko. Jukumu letu kama Chama cha Mapinduzi na kupitia shina hili namba 9 katika tawi la Sokoine kata ya Bomba Mbili ni kuendelea kuiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwawezesha wananchi wa mkoa wa Ruvuma kupata soko la uhakika la mazao yao ya mahindi. Hilo ndio tunaloomba, kwa sababu haiwezekani leo hii mwananchi wa mkoa wa Ruvuma anauza mahindi yake kwa kilo shilingi 250, kilo shilingi 240 mpaka 220. Ukilinganisha na gharama za uzalishaji wa mahindi hayo, kwa kweli mwananchi anapoteza nguvu nyingi sana. Sasa ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kuendelea kuisihi serikali yetu kwamba ichukue jukumu la kutafuta soko la wananchi hawa kuhusu zao la mahindi. Ununuzi wa kilo shilingi 220 ni unyonyaji kwa mkulima, na hili jambo lazima tuliseme kama viongozi, na bahati nzuri tuko kwenye shina hili. Moja ya jambo ambalo tunatakiwa kujadili katika shina namba 9 katika tawi hili la Sokoine ni pamoja na bei za mazao yetu kwa wakulima, ili waone uwezekano wa kuwanusuru wananchi wa mkoa wa Ruvuma ambao wanauza mazao yao kwa bei ya chini kuliko uzalishaji waliofanya.